So labda ungeenda straight moja, mbili, tatu, huyu ama ni taasisi.
Yaani uliomba upewe nafasi kama hiyo haukupewa.
I needed a support ambayo kama wao wenzangu wanapewa.
Uliomba hiyo nafasi hukupewa?
Doesn't. Sikuoni, unajua kakangu.
Kwa sababu wewe umekaa mbali na mimi nisikuone.
Unajua sikuoni.
Haya, hapo unaniona fresh.
Last time Mchomvu nimekutana na wewe Coco Beach, what did I tell you about Dozen?
Yeah, Q Chief alikuwa na malalamiko kuhusu Dozen.
Yeah.
No, don't say malalamiko. Mimi nakufahamu.
Of course it is. Haya basi, alikuwa ana maelezo ya kishingo upande kuhusiana na Dozen. Then I called you, you remember?
Yeah.
Nilikupigia nikwambia Q Chief anahitaji time ya kuonana na wewe, kuzungumza na wewe na vitu kama vile. Sasa sijui kama hiyo nafasi aliipata ama kuipata kutokana na mambo yanakuwa mengi.
I understand kwamba mimi I understand kwamba nilikutafuta mara nyingi. Sometimes simu ilikuwa busy na najua position na najua wewe ni boss.
True.
I respect that. Lakini nimeshakufuata mara nyingi sana.
Kumbe Dozen ndo sababu ya Q Chief.
Sometimes no.
Subiri, subiri Adamu, hebu subiri kwanza.
Ngoja, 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 ngoja.
Naomba space kidogo.
Boss.
Ndio utani kwenye maisha ya mtu jamani kidogo.
Yeah, true.
Yeah.
Okay.
Mimi wakati nakuja unahisi labda nilikuwa nakufuata kwa mchongo gani mwingine mbali na wewe kuwa ndio owner wa Ibo. You're the owner, man. Trust me. We just sing, man.
I'm not, man.
No, I'm telling you, man. I'm telling you.
I own it. I just give him a chance.
I tell you, man.
I appreciate, yeah.
I tell you. When I came to you was like, mbona nilikuwa nazunguka kwa watu wengi sana mbali. Kuna mtu akaniambia bana mfuate Dozen pia zungumza naye. Ana nafasi yake pale. Umeelewa eh? So mi kujitoa kwenye Fiesta wakati Ruge ananiambia njoo upige hii na patanishe fulani na fulani. Nilikuwa najitoa kwa sababu nilikuwa najua nikifanya vizuri wakati sipo katika system miongoni mwa wanaofanya vizuri, pengine mngerudi kuniangalia kwamba ana talent, anakwama wapi tuzungumze. Wakati mwingine huwezi kujua magonjwa yako mpaka mtu akuone.
Kumbe ulijitoa. Au mimi sielewi haraka haraka eh?
Sio, Adamu unaelewa, lakini unataka kuweka vitu vyako vile, umeona.
Okay, ngoja ninyamaze.
Lakini what I'm trying to say ni kwamba nimejaribu kuwaweka karibu, nimejaribu kujipendekeza, nimejaribu kujishusha, na nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa najua kabisa I'm into situations ambazo siwezi kufanikisha mwenyewe. Kwa hiyo ili kutoa nyongo, ili kutoa hasira, the only thing I could do is pray hard. Unajua eh? Lakini wakati na swali pia nilijiona strange. So nikaona kwa nini niwe mtumwa wa past yangu? Kwa nini niwe mgeni kwenye nchi yangu? Yaani ile tu yenyewe mimi inaniadhibu kwamba how long will I sit and see these kids doing this if bado nina energy? Niliogopa sana kuchangiwa kama watu wengine wanaochangiwa hospitalini au kwenda India, kwa sababu the more una grow up the more pia na mimi huwezi kujua unashtua maradhi mengine, unaamsha maradhi mengine. Sasa nikasema kama nina energy, kama nyimbo moja tu inampa mtu maisha sasa hivi. Wakati wetu tunapigana nyimbo 15, 16, show unapiga 400,000, 500,000, 600,000, unadunduiza kuna hiki na hiki na hiki na hiki. And this moment ambao mziki umefika, really siwezi kupiga hata hit moja ambayo ikanisukuma niweze kujisukuma kutoka hatua moja kwenda nyingine. So whatever is eating me, it's me. I'm not blaming you. Sema nimetoa mifano ya wadogo zangu kwamba makosa, tukianza kuhesabu makosa kila mtu hapa, trust me doesn't. Tukianza kuhesabu kila makosa ya watu waliowatendea Clouds FM wa kuwaweka pale, tunaweza tukaingia upande ule wa pili. Nikasema watu wamepewa platform leo, masikio yamekuwa makubwa, nitakuwa nazungumza vitu vingine na kufukua vitu vingine. I just want us to maintain kwamba tatizo lako liko wapi.
Kwa tatizo ni mimi kumbe.
No.
Sasa tufanye hivi.
Kwa sababu nimekuwa slow kidogo. Ah, ngoja.
Yes.
Kweli Q Chief alinitafuta.
Mimi sijasema tatizo wewe, mimi nilikuwa naomba msaada kwa njia nyingine.
Na subiri. I understand.
And you're not the problem. Nimekupa tu mfano kwamba
Okay, labda Dozen atujibu kwa sababu hakurespond. So inawezekana nafasi ambayo Dozen angekupa wakati wewe unamtafuta huenda leo
Bado ipo.
Labda leo ipo.
na labda leo asingefikia hatua hii ya kufanya hii interview ya kusema anaacha music. So labda majibu kwa Dozen. What's up?
Sema
Unaniruhusu nizungumze hewani?
ndio.
mimi lakini sija kuhukumu boss, unajua.
Umeona sasa?
Ah, sasa Q Chief.
Break it down. Kwa nini upokei?
No, mimi na Q Chief tulikuwa tunawasiliana kama kawaida, lakini nafikiri kazi ambayo alikuwa amenipa Q Chief ni ngumu sana mimi kuifanya as a person, kama mtu mmoja.
Okay.
Umenielewa eh? Kwa sababu Unaniruhusu nizungumzie hii?
Alikupa
Maliza.
Yeah.
Kwa sababu ni issue personal kidogo. Alikuwa anataka nimsimamie, unajua zile kwenye kazi zake za sanaa, na kwangu haikuwa rahisi hivyo Q Chief kama the way ambavyo unafikiria.